Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni mwenyeji wako hapa Kabwiga Tourist, Mr. Enjoy Life, Enjoy Nature. Na leo kwenye usiku challenge, usiku wa Kiloyera Temba challenge, nimeamua kutembelea kundi la wasanii wa kuigiza ndani ya mkoa wa Kagera wanaitwa Together, ni ndani ya Rwamishenyi. Sasa naenda kuwaona na wavamia, tuone kama itakuwaje. Yes. Mambo ni mazuri kwa kweli. Yes, ni ndani ya Together wasanii we wa yes, nimewavamia wasanii wa Together leo, kwa hiyo tutapiga nao story. Yes, tapiga nao story kuelekea usiku wa Kiloyera Temba Challenge. Naomba nikusalimie kwa kushika mkono, naomba usimame tafadhali. Yaani kuna yule mulki wa Isalito alafu kuna huyu mulki wa Together. Mambo vipi dada?
Safi.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Msanii wa kuigiza bila shaka.
Yes.
Na muda gani ndani ya game?
Miezi 7.
Miezi 7.
Yes.
Ushafanya kazi ambayo imetoka wanda iko YouTube au kwenye platform tofauti tofauti?
Yes, tamthilia inaitwa Mpera Mpera. Yes. Naonyeshwa Cheka Cheka Plus.
Cheka Plus.
Yes.
Oh wow. Tamthilia inaitwa Mpera Mpera inaruka ndani ya Cheka Plus. Kwa hiyo kwa wale wafuatiliaji wa Mpera Mpera bila shaka mnashamuona huyu mrembo. Mtumia jina gani mule?
Aisha.
Umetumia Aisha.
Yes.
Hongera sana. Aisha, mimi nina challenge hapa na ukishinda utakuwa umeshinda kwenda kutalii kwenye usiku wa Kiloyera Temba Night, usiku wa Kiloyera Temba, na hapo utakula, utakunywa na kuenjoy. Wewe ni kabila gani?
Muhaya.
Mwaya. Ni vyakula gani vya Kihaya unapenda?
Napenda viazi vitamu na viazi vikuu.
Viazi vitamu na viazi vikuu.
Yes.
Kuna tofauti gani kati ya viazi vitamu na viazi vikuu? Yaani viazi vitamu vinakuwa vidogo.
No, vyote ni viazi vikuu vile ni vikubwa. Alafu viazi vitamu ni vidogo, lakini tofauti yake hiki kinakuwa na utamu kama sukari, alafu hiki hakina utamu wowote.
Okay, ni na chenyewe ni chakula cha asili ya Kihaya.
Yes.
Na ni mboga aina gani ya Kihaya unaipenda?
Napenda kisamvu.
Kisamvu.
Yes.
Okay. Kwani wewe Aisha ni Mwaya wapi?
Muhaya wa Kemondo pale Kanazi.
Kemondo Kanazi, usizungumzie kuhusu samaki, unazungumzia kisamvu kama watu wa Kiaka bwana.
Yes, ni kitu napenda, umeniuliza chenye napenda.
Okay. Sasa Aisha, na tunafanya challenge hapa. Naona una pete ya uchumba. Ni pete ya uchumba ni ya urembo?
Urembo.
Ni ya urembo. Umeolewa?
Yes, nimeolewa.
Umeolewa. Okay. Sasa tuna mume wako mmepata watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza amezaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Wa kwanza amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2017. Yes.
Tarehe 9
mwezi wa 5
2000 Sasa tutaomba namba ya mmeo, tunampigia.
17.
Akiweza kutaja tarehe na mwezi wa mwanao kuzaliwa, utakuwa umeshinda kwenda kutalii usiku wa Kiloyera Temba. Uko tayari?
No, siko tayari kwa sababu mume wangu yuko nje ya nchi kwa sasa. Kwa hiyo kumpata ni shida. Mimi toka asubuhi namtafuta hivyo.
Hapatikani?
Yes.
Okay. Na una shoga wako wa kike? Rafiki yako wa kike?
Yes, naye.
Yaani rafiki kweli kweli?
Sina rafiki. Ni jamaa tu kawaida, yani ndo nilivyoelewa, lakini sina rafiki kwamba tumeshibana huyo, no, sina.
Sasa mimi natamani huyu ambaye ni rafiki yako wa kawaida huyo, umpigie simu kwa simu yako hapo, mwambie nina shida ya shilingi 10,000. Akikutumia ndani ya dakika moja utakuwa umeshinda kwenda kutalii.
Okay, sawa.
Rafiki yake, shoga yake BFF ndo anayepigiwa simu hapa, amtumie shilingi 10,000 bila kumtajia shida ulionayo. Mwambie sasa hivi naomba nitumie shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Awe wa kike.
Awe wa kike.
Wa kike.
Sasa ishakwambia sina rafiki wa kike, ila wa kiume wa karibu naye.
Wa kiume hapana.
Unataka wa kike?
Wa kike.
Wa kike mtihani sina.
Kwa nini?
Sina, sipendelei, sina.
Baba bado yuko hai?
No.
Mama?
Mama yuko hai.
Wewe umezaliwa tarehe ngapi?
Mwezi wa ngapi?
Nimezaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka
Usitaje mwaka. Tarehe 16 mwezi?
Tarehe 26 Mwezi wa 11.
Mwezi wa ngapi? Tarehe 26 mwezi wa 11. Sasa tunampigia mama hapa. Akitaja tarehe yako na mwezi wa kuzaliwa umeshinda.
Okay.
Naomba namba ya mama, tunampigia hapa. Yaani target ni mpaka Aisha ashinde. Ataje tarehe 11, tarehe 26 mwezi wa 10
Na moja.
Taandike namba ya mama hapo, usitaje. Mama yuko wapi?
Mama yupo kijijini.
Kemondo. Okay. Basi niendelee kuwakumbusha tu kwamba kwa yule ambaye utahitaji kushiriki kwenye usiku huu, unaweza ukalipia shilingi 30,000 kwa single na shilingi 50,000 kwa double. Utaweza kupata chakula, kiingilio, mwongozo wa watalii, malazi pamoja na vinywaji tofauti tofauti. Enyakari ya time zitakuwepo za kutosha. Simu ya mama inaita, anaitwa mama nani?
Mama Imani.
Mama Imani. Naona kama Aisha.
Yes.
Mama Imani, habari?
Be.
Mama Imani, habari?
Nzuri.
Heshima yako mama yangu.
Asante.
Bwana, unaongea na Kabwiga
Wa wapi?
Wa Bukoba. Nimekutana na binti yako hapa, mimi nafanya challenge, nafanya mahojiano, nikakutana na binti yako anaitwa Aisha. Sasa challenge yangu akishinda atashinda kwenda kutalii. Sasa ili ashinde, wewe unatakiwa kutaja tarehe na mwezi aliyozaliwa.
Nani?
Aisha.
Mimi ni utaje? Yeye ameshindiwa nini?
Hajashindwa, yeye ametutajia. Sasa tunataka na wewe ukitaja atakuwa ameshinda kwenda kutalii. Ukitaja kama alivyotajia yeye, atakuwa ameshinda.
Basi yeye alivyotaja ndio hivyo hivyo.
Sasa sawa, ndio hivyo. Amezaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi mama?
Yeye ajisemee, sio mimi.
Ndio. Ili ashinde unatakiwa mama kutaja, sio yeye aseme. Wewe mama ndio unatakiwa kusema, sio yeye.
Hamna.
Aisha, ongea na mama ataje.
Mama Mama, taja siku niliyozaliwa na mwezi ili nipate zawadi. Watu wanakusikiliza hapa.
Awo iwe byewagamba tibyabasika.
Challenge mpaka wewe utaje.
Mutanteeka mu mutego tinkubimanya.
Mama amesema kwa lugha ya Kihaya kwamba mtanteka omtego tikumanya msingie kwenye mtego sijui, yani maana kwamba mama Aisha akumbuki siku na tarehe ya kuzaliwa kwa Aisha. Mama, tunakukumbusha kwamba Aisha amezaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 11. Wakati mwingine ukumbuke siku ya Aisha kuzaliwa. Mama, uwe na wakati mwema, asante kwa wakati wako. Yes, Aisha kakosa ushindi kwenda kutalii.
Jamani, mnipe swali jingine, mbona hivyo lakini? Mama yangu mambo haya hataki ya challenge, alafu hivyo tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nabisha sana. Hivyo kwa hiyo nishamsumbua sana. Yaani utakuta wananiambia umezaliwa mwaka fulani tarehe fulani, mimi nabisha, ndio maana amekataa kutaja.
Haya, sasa tuambie, mkuu wa mkoa wa Kagera anaitwa nani?
Fatma.
Bado kakosea kwa mara nyingine. Hajati Fatma Mwasa tayari ashaondoka ndani ya mkoa huu wa Kagera. 8 mara 3.
8 mara 3 23.
Kaferi kwa mara nyingine. Basi ni mwambie tu Aisha, unaweza ukashiriki kwa kulipa shilingi 30,000 single, lakini kama shemeji atakuwa amerudi mkalipa shilingi 50,000 mkaja kuenjoy kwenye usiku wa Kiroyera Temba Night. Enjoy life.
Shukrani sana.
Hapa tunaye mrembo mwingine, karibu sana. Nimelazimika asimame. Nipo bado ndani ya kundi la wasanii wa kuigiza Together, na hapa ni Rwamishenyi, manispaa ya Bukoba mjini. Nimekutana na mrembo mwingine hapa, dada yangu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mulki.
Mulki, unaweza kuzunguka kidogo hivi?
Hivi hivi huko. Huyu ni mrembo anaitwa Mulki. Mulki, una muda gani ndani ya game ya sanaa ya maigizo?
I think kama miaka 3 hivi.
I think kwa Kiswahili.
Yaani nafikiri kama miaka 3 hivi.
Aha.
Eh.
Na katika hii miaka 3 ushafanya kazi yoyote ambayo imetoka?
Ndio nishafanya.
Ya kwanza?
Ya kwanza inaitwa Mafunzo Baya.
Funzo Baya inapatikana kwenye YouTube.
YouTube.
Kwa mtu akiandika Funzo Baya anaipata.
Eh.
Ya pili?
Ya pili Kizazi cha Nyoka.
Na yenyewe inapatikana Ya tatu?
YouTube pia. Ya tatu Flashback.
Inapatikana
YouTube pia.
Yes, kwa wale wafuatiliaji wa Flashback, huyu mtu anacheza kama mama mkwe, mpenzi, mke, na muda sio mrefu anaolewa na kiumbe anaitwa Kabwiga. Tunakwambia usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment. Mulki, maana hapa sasa uliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Ndio niliwahi.
Kuna ex wako uliye na namba yake?
Hapana, sina namba ex.
Uko kwenye mahusiano?
Hamna, sipo.
Mbona unakuwa muongo muongo sana wewe?
Kweli tena, mi sipo.
Yaani hauna ex? Hauna nani?
Ex ni naye, so ni naye ninao, lakini sina namba zao.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Na una rafiki yako wa kike?
Yani naye rafiki.
Unaye? Naomba namba yake ya simu, tunampigia simu. Akikutaja kama rafiki yake utakuwa umeshinda kwenda kutalii kwenye usiku wa Kiloyela Temba kwenye mlima wa Urisi. Yes, leta namba ya rafiki yako tumpigie.
Yani rafiki
Rafiki yako akutaje kama rafiki yake. Yes. Wakati anatafutia namba ya simu.
Yani ni rafiki, yani unajua kuna rafiki ile BFF. Mimi sina hiyo BFF.
Sasa tutaje katika hawa wa kwenye kundi la hao huyo huyo naye msema ni rafiki. Huyo huyo.
Ngoja haya nikupe namba yake. 07.
Usitaje. Andika hapa. Wakati anaendelea kuandika namba ya simu ya BFF wake, rafiki yake, kusudi aweze kumtaja na aweze kushinda kuelekea kwenye usiku wa Kiloyela Temba. Ni kukumbushe tu kwamba kwa yule ambaye anahitaji kushiriki kwenye utalii huu, unaweza ukalipia shilingi 30,000 kama single au ukalipia shilingi 50,000 kama double. Hapo utaenda kula vyakula vya asili ya Kihaya, bitoketoke. Utakutana na samaki aliyebanikwa, utakutana utakapofika utapokelewa na juisi ya Kihaya omulamba, utakunywa vinywaji vingine vingine vizuri sana, lakini utalala kwenye tenti na kuenjoy vitu vingi kweli kweli. Siku huo ni usiku mzuri, utaweza kuiona sunrise pamoja na sunset kwa wakati huo huo ndani ya usiku wa Kiloyela Temba. Tunampigia rafiki yake na Mulki, akiweza kumtaja atakuwa ameshinda kwenda kujumuika nasi kwenye usiku huo. Tunamwambia Mulki rafiki yake ni rafiki yake na Mulki au la, rafiki wa Mulki sio. Habari?
Hello. Salama. Halo.
Naza mambo?
Poa.
Unaongea na Kabwiga.
Nani?
Kabwiga.
Eh.
Niko mtaani nafanya challenge hapa, nimekutana na rafiki yako na rafiki yako ametupatia namba yake kwamba wewe ndo BFF, wewe ndo rafiki yake kweli kweli kinagindaki, lakini ukiweza kumtaja kama rafiki yake utakuwa umemfanya ashinde kwenda kutalii sehemu fulani hivi amazing. Rafiki yako anaitwa nani?
Mariamu, jina jingine anaitwa Mulki.
Anaitwa
Mariamu, jina jingine anajulikana kama Mulki.
Oh yes, oh wow, ndio tumempata mshindi wa tatu kuelekea usiku wa Kiloyela Temba. Bwana Zae, karibu sana Mulki, tayari ni mshindi. Lakini nawe ukihitaji kujumuika unaweza ukachangia shilingi 30,000 utalii ni ndani ya Kiloyela Temba kwenye mlima wa Urisi. Utakuwa umelipia kiingilio, mwongozo wa watalii, chakula, malazi, kula, kunywa, kucheza ngoma ya Kihaya na kadhalika. Utahitaji kupata chakula gani siku hiyo cha Kihaya?
Eh?
Unatamani kula chakula gani siku hiyo cha Kihaya?
Msenene na ndizi.
Na senene chakula pamoja na ndizi.
Eh.
Haya, tunashukuru sana ba. Enjoy life. Karibu sana, karibu tena, karibu kutalii kwenye usiku wa Kiloyela Temba.
Haya, asante.
Umejisikiaje rafiki yako kutaja?
Nimejisikia vizuri.
Umejisikiaje kushinda?
Poa kabisa.
Wewe ni kabila gani?
Mi ni Msukuma lakini niliokulia Uwayani.
Msukuma kula Wayani. Ni chakula gani cha Kihaya unakitamani sasa kukipata siku hiyo?
Ndizi.
Mboga.
Samaki.
Samaki aina gani?
Ile inaitwaje? Ile sijui ni not sangala, hizo nishazizoea. Ile ya kubanika unailaga sana wewe. Unaipendelea sana wewe.
Anataka kula embojo, ongwe. Si ndio hivyo?
Eh, hiyo hiyo.
Yes. Yo awe amebanikwa huyo ongwe au awe amepikwa tu, avuliwe alafu apikwa akiwa fresh.
Awe amebanikwa.
Amebanikwa. Na kuna kwenye vinywaji vya Kihaya sasa kuna omlamba, orubisi, enkonyage, unatamani kunywa nini?
Rubisi ndo tamtamu ile.
Sijui sasa.
Mimi sijui sasa ila ni tamtamu, mimi sijui.
Unatamani kuipata pia? Asante sana. Unaweza ukaja na shemeji au rafiki yako, lakini atachangia shilingi 30,000 usiku huo na mtakuja kuenjoy pamoja. Enjoy life, enjoy nature. Hongera. Yes, kwa siku ya leo tumempata mshindi wetu wa tatu kutoka ndani ya Tugeza, kundi la wasanii wa kuigiza, na huyu ni Muki, rafiki yake ameweza kumtaja. Tunaenda kukutana naye kwenye usiku wa Kiroyera Temba. Endelea kuenjoy life, enjoy nature. Na kesho ni zamu ya Muleba. Baada ya Muleba, Iumbo, Lushonga, Geoziba, tunakuja wapi watu wa nani kule mpakani mwa Uganda Mtukura, tunakuja kufanya challenge. Enjoy life, enjoy nature.